Tukielekea Samburu, je, wajua kuwa kuna wasichana wanaolazimisha wazazi wao wakeketwe licha madhara yake? Ni taswira iliyokumbana nayo mwanahabari Saida Swaleh katika kaunti ya Samburu.
Kukeketwa kwa wasichana ni desturi ambayo haijaanza leo wala jana, hususan miongoni mwa wasichana kutoka jamii ya Kisamburu. Licha ya jitihada ya wazazi na hata viongozi kuwapeleka wasichana hawa shuleni, ni wasichana hawa hawa ndio wanahimizana na hata kupelekana kufanya kitendo hiki.
Nikiwa standard 4, nikiwa mdogo sana. I think I was 11 years old by then. Nikaambia my mom, mimi nataka kwenda kufanyiwa kwa sababu ninaona wengine wamefanyiwa.
Kwa Naomi Pupa kutoka kwa wenzake shuleni ndio ilikuwa msukumo wa kuathiriwa kwake, uamuzi anaojuta hadi leo, licha ya kuwa kulingana na mila ya Kisamburu, iwapo haujakeketwa huwezi kupata mume.
Nilipitia shida mingi, nilibleed sana. Alafu hata ili take time kwa ajili ya hiyo bleeding kurecover.
Ni kina mama kama hawa wanaojigamba kwa kusimamia shughuli hiyo ya kumvusha rika msichana, wakisema kuwa ni kijembe tu na maji ya baridi yaliyotiwa chumvi ndio vifaa anavyotumia, kazi anayolipisha shilingi 2,000 kwa kila mteja.
Unajua tunafanya tu sisi kwa sababu hata nyumba huko Isaba hakuna daktari huko. Kina mama na iko sio kina mama wote, iko tu moja ile anajua.
Kuna baadhi ya wanaume wa Kisamburu ambao huwa mstari wa mbele kuwashinikiza wasichana wakeketwe ndio wapate waume wa kuwaoa.
Bado tunashikilia kama kutotahiri ni bado angali ni mako, lakini labda Mwenyezi Mungu akitupindua baadaye, pengine tutakuja kuona ile umuhimu wale ambayo hawatahiri ni nini ambayo wameona.
Hakuna shida ambayo sisi tunaona kama ambayo tumeona kwa wasichana kama hawajatahiri. Mama anazaa kawaida, na hata akipata hiyo mambo yao hii ya kuona mwezi.
Hii ndio imekuwa kizingiti kikubwa katika kukabiliana na ukeketaji, licha ya kuwa madhara ya ukeketaji huwa wazi.
Kienda shule nasema ah, huyu hajatahiri. Si ndio ile nimesema ile unaambiwa wewe hujakuwa mtu mzima kwa sababu hujatahiri.
Hiki ni kituo kilichoishia kuwa kimbilio kwa wasichana wa Samburu, wasichana waliotelekezwa na kudhulumiwa kinyume na matarajio yao. Fauka ya hayo, kuna baadhi ya wasichana wameamua kutoathiriwa na desturi hiyo potovu, licha ya kukejeliwa au hata kutengwa na jamii. Matumaini yao yakiwa kuhakikisha kuwa kizazi kijacho kitaweza kujinasua kutoka katika minyororo ya kidesturi na itikadi hii potofu ya ukeketaji. Saida Swaleh, KTN Leo, Jumapili.